Asanteni sana. Kwa kawaida ni Lucy Murungi. Lucy Murungi leo ako na ujumbe tofauti. Mimi nataka kuongea mambo ya Igembe. Igembe ni mahali mimi ninakotoka. Me am from Igembe Central. Lakini hivi tunaongea leo Igembe North, mahali kuna mjumbe MP anaitwa Julius Taitumu, watu wameuawa, wameisha. 3 days ago, three women were raped. Yesterday, two men were raped. Ng'ombe zimeibiwa na Wameru, Wameru wamenyanyaswa every day na neighboring county Samburu. Nauliza, je, wewe Mheshimiwa Julius Taitumu unakatalia kwa mgongo ya serikali eti wewe ni two term? Wewe ni two term aje na watu wameuawa wameisha? What are you doing about it? We cannot be silent anymore. Wakati Kithure Kindiki alikuwa CS wa internal security alisaidia watu wa Baragoi. Hivi sasa he is the sitting president, deputy president of Kenya. Kwa nini watu wa Igembe North hawasaidiki? CS wa internal security Kipchumba Murkomen, leo nimesikia umeongea mambo ya Mandera, but you are forgetting people are dying in Igembe, mahali inaitwa Igembe North. This is the place whereby ulisikia Gachagua akiimbiwa eti ni mtoto wa Simba. Huyu MP anaitwa Julius Taitumu. Kama wewe utaangalia masilahi ya wananchi wa Igembe North, wewe ni one term na utaenda na utaenda. You are doing nothing about people of Igembe North and you are not helping them. Kila siku watu wanauawa, ng'ombe zao zinaenda, wanafunzi hawezi enda shule, mpaka wanarape wanaume. We cannot be silent about this anymore. Even in Igembe Central, where I come from, additionally, hakuna safety. Mpaka wa Tharaka Nithi na Meru National Park pia huko watu wanakufa. Na hawa ni wale MP utawaona president akiwa around wako na yeye na they are not addressing the important issues which are affecting people of Igembe. The other day I saw them in State House. Hata wake hawakupewa nafasi waongee waseme zile issue zina affect watu wa Igembe Central, Igembe North. Hawawezi ambia rais watu wanakufa. Na mimi nimeongea. Deputy President of Republic of Kenya Kithure Kindiki anajikaza day and night, anajaribu kuunganisha Kenya mzima, lakini ako na viongozi ambao wanamzunguka lazy. They are not helping him. Akitengeneza jina wanaharibu. Eh? One of them ni huyo wa Igembe North na hata Igembe Central, na wengine ukiwataja kwa media, wale wananchi wa Igembe Central na North wakijaribu kuongea hii, wanakujiwa kwa nyumba, wanapigwa. Tumeona manusura wengi wako kwa hospitali, eti kuna mangege huko wanakujianga, mtu akiongea wanampiga. Tutaongea usiku na mchana. Nyinyi mtaenda nyumbani hata mkatalie kwa mgongo ya rais ama ya Kithure Kindiki, because you are not helping the people of Igembe North, Igembe Central, amuwasaidii. Na ndio sababu ground, hata mkijaribu huko kusifu rais, wananchi wanakataa because you are doing nothing. Siku ingine nimeona primary school wanafunzi wanasomea nje Igembe Central, eh? Hizi maneno tutazisema, na kama ni hao magaidi mumeform huko, muwatume. Hata late Sniper aliongea akauawa. Late Sniper alipouawa, naona mnataka kuweka politics kwa hii maneno yake. Kithure Kindiki, Deputy President of Kenya, ndiye hata alijaribu akajenga nyumba kwa kina Sniper. Hakuna mjumbe hata angejikaza ajenge nyumba kwa hiyo mboma, eh? Mtatolewa na wananchi na mtaenda nyumbani, wale watu wanaweza kazi waingie wafanyie watu wa Igembe kazi. Asanteni sana.
Haujaekelea Gachagua.